Yes, this has been a trauma year for our media industry. Of course, leo tumeamka tumekutana na habari za majonzi ambazo zimefanya kufifisha mioyo yetu. Mwaka huu umekuwa ni wa machungu sana. Pia tumepoteza viongozi wengi sana ambao wamesaidia kinamna moja ama nyingine kwa vijana na kuinua maisha ya watu wengi of course. Leo Mei 2 mwaka 2019 tumeamka tumekutana na habari za majonzi ambapo kiongozi wa makampuni ya IPP Reginald Mengi amefariki dunia Mei 2 mwaka 2019, kitu ambacho kimeweza kushtua watu wengi sana, lakini wote safari yetu ni moja. Lakini pia tukumbuke kwamba mwaka huu tumeweza kukutana na vitu vingi sana ambavyo vimetuvunja moyo kinamna moja ama nyingine, kwa sababu ya kupoteza wale watu muhimu ambao wamekuwa wakiongeza au kukuza uchumi wa taifa letu, pia na kusaidia vijana ambao wametoka katika mazingira magumu na kuonesha njia wapi ambapo wanapotakiwa wapite ili waweze kufanikiwa katika maisha yao. Nikukumbushe tu Februari 26 mwaka 2019 tuliweza kumpoteza kiongozi ambaye aliweza kufanya mengi kabisa kwenye industry hii, aliweza kufanya mengi kwa Watanzania, ndugu yetu Ruge Mutahaba ambaye alikuwa ni mkurugenzi wa vipindi na uzalishaji wa Clouds Media Group. Kama unavyofahamu, vijana wengi wamepita katika mikono yake, wasanii wengi wamepita katika mikono yake. Aliugua kwa muda kidogo na baadaye ikabidi aende nchini South Africa kwa ajili ya kupata matibabu pia na mapumziko nchini huko. Lakini baadaye pesa matibabu ikawa ni changamoto, ikabidi itangazwe na kupitishwa donation kwa ajili ya kuweza kusaidia pesa ya matibabu. Ilikadiriwa kwa siku ilikuwa ikitumika zaidi ya shilingi milioni 5 kwa ajili ya matibabu, kitu ambacho kiliweza kuwa kinaleta changamoto sana. Lakini baadaye Februari 26 mwaka 2018 ikawa imetangazwa taarifa ya kifo chake, kitu ambacho kiliweza kugusa wasanii wengi sana. Wasanii wengi kupitia kurasa zao za Instagram waliposti kuonesha kuumizwa sana. Lakini haikupita muda zaidi, Machi 7 mwaka 2019 ikatangazwa taarifa ya kifo tena cha mtangazaji mwingine kutoka katika kituo cha Clouds Media Group, Ephraim Kibonde, kitu ambacho kiliweza kuweka simanzi zaidi kwa sababu ukizingatia ni muda mfupi tu walikuwa wametoka kumzika Ruge Mutahaba. Lakini inakumbukwa kwamba Ephraim Kibonde alikuwepo pia msibani kwa Ruge Mutahaba kule Muleba ambapo ndiko alikozikwa Ruge Mutahaba. Baadaye hali yake ilibadilika na akasafiri mpaka jijini Mwanza kwa ajili ya kupata matibabu na kupumzika, kwa sababu ilidaiwa kwamba alikuwa akisumbuliwa na pressure. Lakini Machi 7 mwaka 2019 ikatangazwa taarifa ya kifo chake. Anyways, hizo ni baadhi ya habari za simanzi ambazo kwa mwaka huu 2019 zimeweza kutukumba kama industry ya habari, zimeweza kutukumba kama Watanzania, zimeweza kutukumba kama wapenda burudani, zimeweza kutukumba kama Watanzania wenye upendo kwa wenzetu. Mwaka 1944 alizaliwa mtu makini sana, na ikawa furaha kwa ndugu jamaa na marafiki kwa sababu uzaliwa wake uliweza kunufaisha wengi sana. Wengi waliweza kunufaika na ile pumzi yake kwa sababu alikuwa anafikiria vitu next miles. Napozungumzia next miles, alikuwa akifikiri zaidi kwa sababu ni mtu ambaye aliweza kuleta mapinduzi kutoka kwenye umasikini na kuja kwenye utajiri. Ameweza kusaidia vijana wengi sana ambao wametoka katika mazingira magumu. Hapa namzungumzia Reginald Mengi ambaye alikuwa ni mwenyekiti wa makampuni ya IPP. Leo Mei 2 mwaka 2019 imekuja taarifa ya majonzi ya kifo chake, ambapo kwa taarifa zinasema kwamba amefariki kule Dubai, lakini chanzo cha kifo mpaka sasa hivi bado hakijafahamika ni nini chanzo cha kifo chake. Mastaa wengi, watu wengi wa karibu, viongozi wengi kupitia kurasa zao za Instagram wameweza kuposti kuonesha kuguswa sana na kifo chake. Joseph Kusaga kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti picha akiwa na mzee Mengi na kuambatanisha na caption inayosomeka "Rest in peace mzee wangu Reginald Mengi. This has been a trauma year for our media industry." Pia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania JPM kupitia ukurasa wake wa Twitter ameposti ujumbe unaosomeka, nimesikitishwa na taarifa za kifo cha mzee na rafiki yangu Dr. Reginald Mengi. Nitamkumbuka kwa mchango wake mkubwa katika maendeleo ya taifa letu na maono yake yaliyopo katika kitabu chake cha I Can, I Will, I Must. Poleni familia ya wafanyakazi wa IPP na jumuiya ya wafanyabiashara. Of course, Rais Magufuli ameonyesha kuguswa sana na taarifa za kifo cha Reginald Mengi. Pia Mo Dewji kupitia ukurasa wake wa Twitter ameposti na kuandika inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mwenyezi Mungu ampe pumziko na ailaze roho ya marehemu mahala pema peponi, amen. Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti picha mzee Mengi na kuambatanisha na ujumbe unaosomeka "Dah, what a sad news. May your humbled soul rest in paradise." So ameonyeshwa naye kuguswa na msiba wa Reginald Mengi. Lakini pia watu wengi wameshusha comment tofauti pale. Kwa nini ya kumposti Ruge amemposti Reginald Mengi? Lakini huwezi kuingilia maamuzi ya mtu, pia huwezi kuingilia hisia za mtu, hivyo tu.
Vanessa Mdee kupitia ukurasa wake wa Instagram amescreenshot post ambayo alishawahi kuiposti akiwa na Mengi, ambayo ilikuwa na ujumbe fulani hivi mzuri na kuambatanisha na caption inayosomeka "What a loss, poleni sana kwa ndugu jamaa na marafiki pamoja na kila mmoja aliyeguswa na msiba huu, hakika ni wengi. Thank you for your time, brilliance and the constant motivation. Prayers up kwa familia na watoto wote. Mwenyezi Mungu ailaze roho ya mzee Mengi pahali pema peponi. Praise for your sisters J Mengi and Reginald." Harmonize pia kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti picha ya mzee Mengi na kuambatanisha na caption inayosomeka "Mungu aiweke mahala pema peponi roho ya marehemu, amen." So hizo ni baadhi ya posti ambazo mastaa wameposti kupitia kurasa zao za Instagram kuonesha hisia zao na kuguswa kwa msiba huu wa Reginald Mengi. Rest in paradise. Kama Rick Media tunatoa pole kwa ndugu jamaa na marafiki walioguswa na msiba. Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu mahala pema peponi, amen. Cha kufanya, dropisha comment yako kwa ajili ya kupata more updates kuhusu msiba, lini utafika hapa na lini yatafanyika maziko. Cha kufanya, dropisha comment yako. Pia usisahau kusubscribe, bonyeza alama kengele kwa ajili ya kupata zile zote notification. Pia tembelea fan page zetu za Facebook, Twitter pamoja na Instagram @RickMediaTZ.